Hii ni taarifa nyingine kutoka kule mkoani Kagera ambapo mtoto Asimwe Novat mwenye ulemavu wa ngozi albino aliyeibwa Mei 30 mwaka huu nyumbani kwao na watu wasiojulikana katika kijiji cha Mbale amekutwa ameuawa na kisha mwili wake kufungwa kwenye sandarusi na kutekelezwa kwenye moja ya karavati iliyopo barabara ya Ruhanga Makongaro, kata ya Ruhanga, tarafa ya Kamachumu, wilaya Muleba, huko baadhi ya viungo vyake vikiwa vinakosekana. Kwa mujibu wa katibu tawala wa wilaya Muleba Benjamin Richard Mwikasege amesema baada ya kuripotiwa kuonekana kwa mfuko uliokuwa umefungwa mwili wa mtoto huyo, wamekuta baadhi ya viungo vya mwili wake havipo, na kwa sasa mwili huo umechukuliwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Mtoto Asimwe Novat alikuwa na miaka 2. Aliibwa nyumbani kwao na watu wasiojulikana ambao walifika nyumbani kwa mtoto huyo na kujifanya wanahitaji msaada kutoka kwa mama wa familia hiyo, ambao baada ya kutoka ndani ili kutoa msaada walimkaba na kisha kutokomea na mtoto huyo.